Inataka kuwa kama ugonjwa kwenye maeneo haya. Jana kuna mama mmoja alijitokeza pale kwenye mkutano wetu wa Mbeya, anaitwa Mama Saumu Satimani Mwarembe, akaeleza shida yake kwamba na mtoto wake ambaye kwa jina nalihifadhi, ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka 6, alilawitiwa na Bwana Idi Saidi Sekeni. Mambo yakaendelea, pakawepo na ujanja ujanja hapa katikati, akahangaikia shida yake, na saa nyingine akienda kwenye vyombo anawekwa ndani. Yule mama hakukata tamaa, akaenda kumuona aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Abbas Kandoro, na Mungu amuweke mahali pema. Akaipeleka kesi hii ikashughulikiwa vizuri, na kwa bahati nzuri ikamkuta hakimu, Mheshimiwa hakimu anaitwa Mteite, akatumia sheria zote, akatumia kifungu namba 226 cha namba 1, na akatumia sura namba 20, akatumia sura namba 16, akatumia kifungu namba 154(1)a na kifungu namba 154(2) cha sheria. Na katika hakimu wa mahakama mkazi wa mkoa wa Mbeya, ile kesi ilipewa nafikiri jalada namba 33/215. Ninamshukuru sana huyo hakimu mkazi wa Mbeya ndugu Mteite, pamoja na yule jamaa kufichwa, yule mhalifu aliendelea kuhukumu ile kesi chini ya kifungu cha ex parte judgment. Yule mtu akahukumiwa kufungwa maisha. Na jana nimefuatilia, kwa sababu alihukumiwa akiwa hayupo, nikatuma watu wangu kwenda kucheki kwenye jarada na kwenye gereza. Bahati nzuri kwenye gereza la Rwanda wamemkuta yupo. Kumbe alipohukumiwa akawa hayupo, walimtafuta wakampata. Ilikuwa tarehe 4 Aprili mwaka 2018, na picha yake nimeletewa, anatumikia kifungo cha maisha. Napenda nimpongeze sana yule hakimu mkazi wa Mbeya, Hakimu Mteite, na ninaagiza vyombo vyangu jina la huyu hakimu mkazi Mteite lipeleke kwenye mapendekezo kwa jaji mkuu kwa majina yatakayokuja ya watu wa kuteuliwa ujaji, na yeye awemo jina lake. Naipongeza sana mahakama kwa kusimamia hili. Napongeza sana mahakama kwa sababu mahakama isingesimama imara, huyu mtu angehukumiwa na asingepotea. Lakini navipongeza sana vyombo vya dola ambavyo alihukumiwa huyu, lakini bado vikamtafuta tarehe 4 Aprili 2018 vikampata Asingekuwa amepatikana, maagizo yangu ya leo yalikuwa tofauti sana. Nimewatuma watu wangu wamemuona, nikasema wampigie na picha. Nimeletewa, anatumikia kifungo cha maisha. Kwa hiyo kwa huyu hakimu mkazi jina lake lipendekezwe kule kwa taratibu za mahakama, zipelekwe jina kwa jaji mkuu, watakaopendekezwa kuwa majaji, na huyu mtu awe ujaji kama qualification zake zote zitakuwa sawa. Kwa huyu mtoto ambaye nimelihifadhi jina lake, uongozi wa mkoa mpeleke hospitali kwa gharama za serikali, kwa sababu sasa hivi huyo mtoto ana miaka 9 na hali yake sio nzuri. Akapelekwa kwa madaktari akachunguzwe, kwa sababu choo kinatoka tu mfululizo na ana miaka 9. Serikali isimamie matibabu yake, na mtoto huyo kama hajaenda shule aanze pia kwenda shule. Hili mlibebe uongozi wa mkoa. Mzee Kandoro alitimiza wajibu wake na Mungu amrehemu sana kule alikotangulia mbele ya haki. Lakini nitoe wito kwa haya yaliyozungumzwa hapa. Sisi viongozi tuige mfano wa marehemu Abbas Kandoro, ambaye kila mahali penye dhuluma alipasimamia kwa haki. Niwaombe viongozi, uwe kiongozi wa mkoa, uwe kiongozi wa wilaya, uwe katibu tarafa, uwe mtendaji wa kata, uwe mwenyekiti wa kijiji, tusiyafumbue macho, tusiyafumbie macho madhambi haya ya kishetani. Anapotokea mtu ambaye anafikiri akilawiti mtoto ndiye atapata dhahabu kubwa, yule mpelekeni kwenye vyombo akapate ujira wake. Tusifichane. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yaliyoelezwa hapa ninaomba mkuu wa wilaya yashughulikie na vyombo vya ulinzi na usalama vya hapa, akiwemo OCD, RPC na nani. Kama kuna mabaki baki ya watu wanaofaniziwa vitendo vya ajabu, moja kwa moja ni kupelekwa kwenye vyombo vya dola. Niliona ili niliseme ili watu tusiendelee kudanganyana, mara mifupa ya albino, mara mtoto mdogo, mara nini. Mimi nina uhakika sisi viongozi na wananchi wote tukilisimamia hili litaweza kuzaa matunda mazuri. Ndugu zangu wananchi wa Chunya, niwashukuru tena sana kwa upendo mkubwa. Ninajisikia raha tu kukaa hapa na kuongea na ninyi. Inawezekana na ninyi mnajisikia raha, lakini kikubwa ninawashukuru kwa uchapakazi wenu, ninawashukuru kwa jinsi mnavyoendeleza mji wa Chunya, ninawashukuru kwa upendo mkubwa mnaotoa kwa viongozi niliowaamini, ninawashukuru sana kwa upendo na imani kubwa mnayoionyesha kwenye serikali yangu. Kwa pamoja tutafanikiwa. Mimi ni mtumishi wenu, nina deni kubwa kwenu. Ninawaomba sana muendelee kuniombea, muendelee pia kuwaombea viongozi wenzangu. Tuna jukumu la kuwafanyia kazi wa Tanzania. Kuteuliwa kwetu kusitufanye tukawa na kiburi. Sisi tuendelee kuwa watumishi, na siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu wetu, Mola wetu, awe ndiye kiongozi wetu katika kutimiza malengo ya kuwatumikia Watanzania. Ninawashukuru sana. Mungu ibariki Chunya, Mungu ibariki mkoa wa Mbeya, wabariki wanachunya wote na viongozi na wananchi wake, lakini wabariki wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi pamoja na Barabara.